Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, ni ile ile simulizi yako pendwa inayoitwa Sina Makosa sehemu ya 26. Sina Makosa ni simulizi ambayo inawahusu vijana wawili. Wa kwanza anaitwa Kituro na wa pili anaitwa Zegadi, ambao walisoma katika shule ya msingi moja wakatengeneza urafiki, lakini baadaye walikuja wakaunda urafiki, wakaunda udugu wa damu. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wetu wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa ni kukaribishe sehemu ya 26 ya simulizi hii inayoitwa Sina Makosa. Tuendelee kuidadavua ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Zegadi alitoka nje na kuanza kuzungumza maneno ya ovyo ovyo, huku akisema hao wanakuja, wanataka kutuua. Hatimaye wapangaji wote waliokuwepo pale kwa mzee Misondo walianza kushangaa, huyu kijana mbona alikuwa mzima, amegeuka kuwa mwehu mara hii? Wakiwa na mshangao, huku akiwa anakimbia, yani anakimbia mara anaenda mpaka chumba namba 64, mara anarudi tena, huku akiendelea kukimbia hapa na pale, kila mtu akimuona. Kuna kijana mmoja anaitwa Alois. Huyu Alois alikuwa anataka kwenda kumkamata, lakini baadaye alikimbia moja kwa moja mpaka kule getini na hatimaye akatoka nje huku anapiga makelele hapa na pale. Wapangaji walibaki wameshangaa. Angela baada ya kusikia ni sauti ya kaka yake anapiga kelele, akamsisitiza na Kituro waweze kutoka nje. Baada ya kutoka nje, wakakuta wapangaji wote wameshangaa, wameshangaa kweli kweli. Baadaye Angela na Kituro wakaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Zegadi, wakamkuta Edina naye ameshangaa kweli kweli, yaani mpaka na chakula kinaungulia jikoni. Hapo ndipo ambapo baada ya kufika Angela alikinyenyua kile chakula na kukiweka pembeni. Wote wakabaki kutizamana huku wakishangaana, wakimsikia Zegadi akiwa anaendelea kupiga makelele huko nje ya geti kabisa. Ikabidi wote wajiorganize, Kituro, Angela pamoja na Edina wakaondoka moja kwa moja mpaka kule nje ya geti. Na baada ya kufika nje ya geti, alivyowaona tu alikimbia moja kwa moja kawapita na kuingia tena ndani. Akaingia mpaka chumbani kwake akajifungia. Na hapo Wakiwa bado wanaendelea kushangaa hicho ambacho kinachoendelea, Gaywa akatokeza akaja. Wakamuona Gaywa huku anatembea huku akiwa anakuja. Alipofika pale getini akawakuta Edina, Angela pamoja na Kituro wameshangaa kweli kweli, yani kana kwamba yani kuna mshangao fulani hivi wa taharuki ambao ni kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Ikabidi ajaribu kuwauliza, lakini hakuna hata mmoja aliyemjibu. Na hata alivyojaribu kuwasalimia hakuna hata mmoja aliyeweza kumuitikia. Basi moja kwa moja kilichofanyika, yeye aliingia moja kwa moja getini na kwenda mpaka chumba namba 26 ambacho ndicho hicho ambapo anaishi Zegadi, na kusikia humo ndani akiwa anaendelea kutweta na kupumua kwa nguvu huku akipiga piga makelele. Hapo ndipo alipojaribu kugonga mlango akasikia jamaa ndo anazidi kupiga makelele kweli huko ndani. Akajaribu kuzungumza akisema ni mimi Gaywa. Hapo ndipo ambapo kidogo taharuki ilianza kupungua. Akaamua kuja moja kwa moja mpaka mlangoni akafungua mlango. Na kweli alivyokuja kutazama hivi akamuona ni Gaywa. Gaywa akabaki kumtazama Zegadi kwa mshangao. Hapo ndipo ambapo alipoanza kuzungumza huku akisema, rafiki yangu, umekumbwa na matatizo gani? Mbona unaanza kuzungumza vitu ambavyo havieleweki? Unapiga piga makelele kote, wamebaki wamekushangaa. Wewe hujioni kama unafanya mambo ya kipumbavu hayo? Inatakiwa mjiandae na rafiki yako, kesho tunaenda katika migodi mingine ya Nyemshama. Tunaachana kabisa na hiyo migodi ya Nyesindo. Bosi wetu ametoka Nyesindo amehamishiwa kule Nyemshama. Kwa hiyo natakiwa twende Nyemshama. Nimekuja kuwapatia taarifa. Najua hizi taarifa nyinyi hamna. Msije mkaenda Nyesindo mkakuta hatupo. Sasa nashangaa nakuja nakuta taharuki taharuki tu. Pakosha, mambo gani haya mnafanya? Ina maana hakuna watu ambao wamewashangaa kweli katika haya mambo yaliyokuwa yakiendelea hapa. Rafiki yangu, umekuaje? Mambo gani hayo unafanya ya kujidhalilisha sasa? Mpaka na mshemeji yetu ametoka nje, yuko kule kabisa nje ya geti. Na nilivyowaona ni kama vile yani hakuna hata mmoja ambaye anataka kupokea salamu yangu. Umewafanya nini wewe? Unakaa unapiga makelele humu ndani kama mtu ambaye amechizika. Umerogwa au? Wewe ungetakiwa hata unipigie hata simu kama kuna mambo yanakusibu. Bwana rafiki yetu, kuna kitu ambacho kinanisibu, ili nije nikupatie ushauri. Unaanza kupiga piga makelele, una akili wewe? Tujegetee niyo. Sitaki kabisa kuendelea kusikia maneno kama hayo. Kaa chini, tafakari. Una marafiki wengi hapa Buguruni mjini hapa. Ukiona kama kuna wengine ambao hawajakufanyia vitu vizuri, usijigeuze kuwa kama mwehu. Hebu jaribu kuwatafuta wengine hata kwenye simu, usikie watakupatia ushauri gani. Haya, niambie hapa hapa, naomba uniambie kuna tatizo gani ambalo wewe linakukuta mpaka unaanza kupiga makelele kama kichaa. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Gaywa Zegadi alizungumza huku akisema, ni kwa vile tu hayajakukuta bro. Mambo ambayo yanayonikuta ni mazito sana na nimeshindwa kujizuia.
Mke wangu najaribu kumueleza ili aweze kunisaidia hata mawazo kidogo, na yeye anageuka kuwa mwiba, anaendelea kunichoma. Na nimejaribu kwenda kwa baba mwenye nyumba kanikimbia. Sasa wewe ulitegemea mimi nifanyeje? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Gaywa alizungumza huku akisema, mpumbavu sana wewe. Kama baba mwenye nyumba alikataa kutoa ushirikiano, ulinipigia mimi simu. Mbona mnakuwa mnapata vitu mpaka mna shida mnazipata, alafu rafiki zenu wengine tupo, lakini hamtaki kutupatia ushirikiano. Wewe uwe na mambo ambayo yamekusibu, alafu uache kuwa na jambo lolote la kuweza kunishirikisha mimi Gaywa, rafiki yako kabisa, ambaye nimekutoa katika kazi ya kuuza makaranga, sasa hivi unapata pesa kama Gaywa anavyopata, lakini hautaki kumshirikisha yale mambo ambayo yanakusibu. Una akili kwe? Kwa kaona suluhisho ni kuanza kupiga makelele na kuanza kukimbia kimbia, si ndio? Mimi najua hicho ndicho kilichotokea. Kwa nini mpaka wamebaki wanakushangaa? Mpaka wengine wako kule getini wanashangaa shangaa tu. Rafiki yangu, kati ya siku ambazo umenikera, hii ni siku ambayo umenikera. Mimi niko hapa mjini, sijaenda machimboni. Hata kusema kwamba ngoja nijaribu kumpigia rafiki yangu, kuna tatizo ambalo limenikumba, nianze kusikia. Yule Nyanda ni kitu gani ambacho anaweza kuniambia nikakielewa? Unaanza kupiga piga makelele kama chizi aliyechizika. Haujafanya jambo zuri. Huku ni kujidhalilisha, utakujaga kutoka nje uchi wewe mpumbavu. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Gaywa alitoka nje ya hicho chumba na kwenda moja kwa moja kuambia na wale walioko kule. Aliwatukana mno, akimaanisha kwamba warudi ili waweze kukaa ndani kwa pamoja, waanze kumweleza ni kitu gani ambacho kitakuwa kimejitokeza. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 26 ya simulizi yetu hii Sina Makosa imeishia hapa. Tumemwona kijana huyu wa kuitwa Zegadi akiwa anaendelea na uchizi wake kukimbia hapa na pale, na tukaona kijana Alois akiwa anataka kumkamata, ndipo akaamua kuchomoka kabisa nje ya geti na kuanza kupiga makelele ya hapa na pale. Hapo ndipo ambapo Angela baada ya kusikia sauti ya kaka yake, yani mdogo wake, akaamua kumwambia kwa kumsisitiza Kituro waondoke wote kwa pamoja ili waweze kwenda kumwangalia atakuwa na tatizo gani. Hapo ndipo kabla hawajaenda kule nje waliamua kuingia chumba namba 26 kwa kijana huyu wa kuitwa Zegadi na kumkuta Edina na yeye ana mshangao mpaka na chakula kinaungulia jikoni. Kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwana familia wetu wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Unahisi ni kitu gani ambacho kitakachotokea baada ya Gaywa kuwakusanya wote na kuwaweka pamoja? Je, watamsimulia hayo ambayo yanawasibu? Na atakapowasimulia ni mambo gani ambayo atakayoyaamua Gaywa ili waweze kuyachukua? Maamuzi gani ambayo atakayoyaamua ili wayafanye hawa Kituro pamoja na Zegadi na wake zao Angela pamoja na Edina. Ni kitu gani ambacho atakachokiamua Gaywa ili waweze kukifanya? Je, unahisi kifo kwa huyu kijana anayeitwa Kituro ni kweli kinataka kumsogelea? Ni kweli kinakuja au alitishiwa tu? Endelea kuifuatilia mpaka mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kilijiri. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala.